اللهم أنت ربي وخالقي ورازقي وولي، وإليك مأواي ومرجعي، وإذا دعوتك فمن كرمك لا تحرمني، وإذا جاء أجلي فبلطفك ثبتني قبل أن تقبضني، وإذا وقفت للحساب فبجودك عاملني، وإذا عرضت علي ذنوبي فاعف عني، وإذا شهدت علي أعضائي فبسترك استرني، وإن لم أكن أهلا للعفو فبرحمتك اعف عني، وبشفاعة الحبيب المصطفى أكرمني، ومن فضلك وجودك لا تحرمني. إلهي أجب دعائي ولا تخيب رجائي، وإذا جاء أجلي فبلطفك ثبتني قبل أن تقبضني، وإذا وقفت للحساب فبجودك عاملني، وإذا عرضت علي ذنوبي فاعف عني، وإذا شهدت علي أعضائي فبسترك استرني، وإن لم أكن أهلا للعفو فبرحمتك اعف عني، وبشفاعة الحبيب المصطفى أكرمني، من فضلك وجودك لا تحرمني. إلهي أجب دعائي ولا تخيب رجائي، والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا.
Bismillah. Mwanzo wa midomo yake miwili mpaka katika tumbo lake amegawa sehemu tano. Sehemu ya kwanza anatuambia kuna kitu kinaitwa jaufu. Jaufu maana yake ni hili pango ambalo linapatikana kuanzia katika mdomo wako mpaka katika tumbo. Alafu sehemu ya pili inaitwa halqi. Halqu tunasema kwamba ni koo. Alafu sehemu ya tatu inaitwa alisan, ulimi, mwanzo wa ulimi mpaka mwisho wake. Na sehemu ya nne inaitwa khaishum. Alafu sehemu ya tano inaitwa ashafatan. Kwa kuna midomo miwili ina kazi yake, kuna ulimi una kazi yake, kuna tundu za pua zina kazi yake, koo ina kazi yake. Baada ya kugawa sehemu hizo, akazitoa harfu katika sehemu 17. Hizi tano ni mama, alafu 17 akazigawa harfi zake 29. Kwa kuna harfi zinatoka moja tu, mfano dad. Dad makharaji yake ni sehemu moja peke yake, harfi moja tu. Lakini tofauti wa nini? Tofauti wa ta, ta na dal. Harfu tatu hizi zinatoka sehemu moja. Halafu kuna sin, za na sad. Harfu tatu hizi zinatoka sehemu moja. Halafu tuna dhal, tha na dha. Harfu tatu hizi zinatoka sehemu moja. Tayeb. Kwa nini sasa ziweze kutoka sehemu moja na halafu kila harfu ukitamka inakuja na sauti yake? Kuna kitu chingine Mungu awazadia umma Muhammad kuwapa sifati alhuruf. Ukianza kutamka tu basi kuna kitu katika ulimi wako kinabadilisha kimaumbile. Mfano, unapoandika nambari 3 kwa maandishi tatu, hapo hapo anapokuja mtu anaitwa nani? Tatu. Maandishi ni mamoja lakini matamshi tofauti. Kwa nini? Kuna sehemu nyingine sifa zake nyepesi unabadilisha sauti, sifa zake nzito unabadilisha sauti. Unapokuja katika neno tatu, lazima ta ile uipe sifa inaitwa hams, ta ile uipe sifa inaitwa rakhawa. Kwa rakhawa Inahitaji kutembea sauti yako itiririke, manake iteleze. Hams inahitaji pumzi zako ziteleze, ndio nasema tatu ta ta. Lakini unapoondosha sifa moja ya sifa ya rakhawa katika ta, ukaileta sifa ya hams pamoja na sifa ya shida, utamwita tatu. Hapo. Kwa hiyo tatu sifa zote ni nyepesi, lakini tatu sifa moja imekuja nzito ikabadilisha maana. Na harfu zetu za Kiarabu ziko vile vile. Kwa hiyo harfu ya sad, harfu ya sin na za, makharaja ni moja, tofauti sifa. Za ina sifa inaitwa arrakhawatul majhura. Rakhawatul majhura, za inahitaji sauti yako itiririke. Hapo hapo za inahitaji sauti yako, pumzi zako zisitoke. Ila kwanza unapokuja katika sad, sad inaitwa rakhawatu mahmusa, sauti itiririke, pumzi zitiririke, sawa sawa na sin, lakini iliyopambanua kati ya sin na sin sifa ya istila. Istila ni sifa ambayo inautaka ulimi wako katika shina upande. Utakapopanda ulimi katika shina, baada ya kusema sin utasema si. Ulimi wako umeona eh? Si si pale pale hapo hapo inatoka nini? Si si. Tumetuambia utlubul ilma walau bisin, sio bisin. Kwa si na si kilichosababisha ni upandaji wa nini katika shina la nini la ulimi, ndipo unatamka unasema so. Hapo hapo unasema vipi? Sa. Sehemu moja inatoka, lakini kila moja na nini sifa zake. Ta, to, da, tofauti ya sifa. Tayeb, kwa sasa hivi tutaanza kwa msomo wetu aliokuja nambari 2, moja baada ya nyingine. Tutaangalia anavyoitoa moja, alafu tutakuwa tunazungumza hapo, twende hivi na hivi na hivi ili ndimi tupate kutulia. Tuanzie kwa pole pole. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Haya, unaona hapo inapokuja dhal, dhal hii ni harfi rakhawa, baada rakhawa majhura, kwa hiyo inahitaji sauti iteleze kidogo na pumzi zizuiwe. Inapokuwa sauti iteleze, pumzi zizuiliwe, mwanadamu hatakubali hivyo kwamba utoke sauti pumzi fanya nini isitoke, patakuwa pana msuguano. Msuguano huu utasababisha wewe upate kitu kama vibration kutoka katika mwili wako mzima. Unapogundua hapo? Lakini hii unaona tha na habari, lakini unaona, na ukisema hii sauti hii vibration uiondoshe, itakuwa dhal nini? Tha. Hapo sasa, ili dhal ipambanuke na dal, isije ikawa a'udhu a'udhu bi, unaona hapo a'udhu, basi lazima sauti fanye itiririke kidogo. A'udhu a'udhu, hapo a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ta hiyo ni ile sauti yako fanya ni kule kupandisha shina la ulimi. Ukilishusha hili inabadilika minash shaita, unaona hapo minash shaitani, ta to ta to. Ukipandisha ina sasa, mtu ambaye anataka meza kitu alafu akaitwa fulani, no no. Kwa hiyo ndio istila inatafuta. Unaweza ukajuza mambo yake jana nani? Kaja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu amesikiwa Mtume akasomesha masahaba na masahaba akasikia tabiina akasikia masahaba. Kwa hiyo ikafika mpaka leo tukawa na hadithi wa nimesoma fulani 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 kupitia mtiririko huo. Tayeb.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Naona ra ilivyotoka ina sifa mbili. Kuna sifa inaitwa taghlidh, ndio ile r r r, alafu kuna sifa ya nini? Istila. Istila mpaka utoke harfi kwenda harfi nyingine, hapo inabadilika istila. Bismillahir bismillahir ar hi r hi r. Ha na ra kuna sifa imewafikiana, sifa mfitah, ndipo nakutia unapotamka hii unajia tabassam, basi tabasamu hii baki katika nini? Katika ra hi r hi r, naona hapo eh? Lakini ukija ukisema uende bismillahir, unazalisha harfi ya midomo miwili, midomo miwili inapatikana wao, ndio maana kuta arwa wa, unaona mwisho kitu gani nini hapo? Wa swi wi swi, kuja hivyo. Kwa hiyo ili isipatikane wao, basi harfi yoyote itakuwa na tabassam isipokuwa ni wao au fa ba mim au harfi nyingine yenye dhammi. Kwa hiyo naangalia sifa shirikishi katika ha na ra ambayo ni infitah. Bismillahi hirra bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bwana mdomo kumeenda, sitaki uende. Tazama. Bismillahir hi hi pale pale, wala hauna kazi huko. So, kazi yake ni kunywa maji pale pale ku usije kamwagika chini. Bismillahir hi hi. Vipi? Kwa sababu tunaepusha ikajatokea hirwa mwisho ile wao. Bismillahir hi hi hi. Tayeb.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم.
Naona Allah tha dha dha pale pale zote jumla nini? Atoka nje na ncha za meno nagusa ulimi. Tha dha dha. Tupo dha, ulimi usiingie ndani. Ukiingia ndani sio dha. Kwa ili iwe dha, basi harfi tatu hizi ziwe sehemu moja. Tha dha dha. Anin naba'il adhi dhi dhi dhi. Kwa nini katokea hii sauti ya dha? Imetokea sauti ya dha kwa sababu baada ya kuitamka tu umefanya nini? Nimepandisha. Nikishusha tu anin naba'il adhim itakuwa dhali. Nimeshusha huko. Nikipandisha dhi itakuwa dha. Nikiondosha vibration anin naba'il azim, kwa fi dhi dhi. Sawa. Tayib,
عن النبأ العظيم.
ngoja utoe dhi dhi dhi, hiyo dhal hiyo dhi.
ذي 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 ذي
Angalia ulimi katika unapogusisha hapa katika dha, na huku unafanya nini? Unapanda huko aqsa lisan, unapanda juu. Ukipanda juu inatokea ro dhi dhi dhi, ndio sababu fani kupatikana dha. Ukishusha dhi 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 dhi. Tayib.
عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون.
Kuna harfi zetu saba. Kuna harfi zinaitwa isti'la, ambayo harfi ya kwanza ni kha. Hii kha unapoitamka pandisha na huku kha, unaona? Ya pili sa, ya tatu ta, ya nne dha, ya tano gha, ya sita qa, ya saba so, dha. Kwa hiyo dha, ta, dha, gha, qa, napo kha alladhi fihi Alladhi hum fihi mukhtalifun. Alafu fa inapotoka inatoka katika nyama za nini? Za mdomo pamoja na ncha za meno. Kwa hiyo fa ikija huku itakuwa la. Alladhi hum fi hum fi. Tayeb.
الذي هم فيه مختلفون.
Halafu hii katika mim na fa wenyewe anatuambia kwamba ni idharu shafawia. Idharu shafawia maana yake idhari yake inakuwa kubwa kwa sababu fa na mim inatoka sehemu moja. Hum hum fi hum fi, bila kufumba katika mim basi itakuwa hum kama fani kama ni ghamia eh? Alladhi hum fi hum fihi mukh.
الذي هم فيه مختلفون.
Hasbuk. Nyingine.